Au ni ndugu yake? Ah, Yesu. Mfalme wa mapinduzi.
Watoto,
Watiini wazazi wenu,
enyi watoto,
watiini wazazi wenu,
maana hii ndiyo haki,
maana hii ndiyo haki,
maana hii ndiyo haki.
maana hii ndiyo haki.
Enyi wazazi,
Wapendeni watoto wenu,
enyi wazazi,
wapendeni watoto wenu,
msiwachokoze chokoze,
Mungu wetu hapendi,
msiwachokoze chokoze.
Mungu wetu hapendi.
Mungu
Watu kwa Yesu. Haleluya. Kuleta watu kwa Yesu. Sasa tunaanza na ile sasa hivi kuna kauli mbiu mpya, lakini hebu tuikumbuke ile ya zamani, maana ndio ujumbe wa leo. Haleluya. Injili kamili ya Kristo. Hebu turudie, maana tuliisema zamani, sasa hivi kuna mpya nyingine. Hebu tuirudie hii ya zamani, nitairudia. Injili kamili ya Kristo. Lete mamilioni ya watu kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimeirudia kwa sababu ya somo letu ambalo tumeendelea nalo wiki hii, tunajikumbusha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuleta watu kwa Yesu. Huu ni ujumbe ambao tumeendelea nao wiki hii na leo tutakwenda kumalizia, na tutaweka mkazo kwenye kipengele kile cha mwisho kinachohusu kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kule mwanzo tuliweka msisitizo wa utumishi wetu kwa kuhusika kwetu, kuwepo katika maeneo hayo, kusema, kusafiri, kwenda, na tulianza kwa kujikumbusha lile andiko ambalo ndio agizo lenyewe. Kwa hiyo tulizungumzia eneo hilo la sisi kuhusika moja kwa moja kwa kwenda maeneo hayo. Tutamalizia leo kwa sehemu ile ya pili ambayo tutaweka msisitizo umuhimu wa kumtumikia Mungu huyo huyo, kuipeleka Injili, lakini kwa kutumia mali zetu, jambo ambalo kwa majira na nyakati tulizonazo, jambo hili ni kama linasahaulika na umuhimu wake ni kama unapotea, na masumbufu ya maisha haya na mazingira tunayoishi nayo, yule adui anapata manufaa fulani kwa kuzorota kwa utekelezaji wa hatua hiyo ya watu wa Mungu kumtumikia Mungu kwa mali zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutagusia sehemu hiyo, lakini kwa faida ya wale wachache ambao hawakuwepo siku za nyuma, nitagusia kidogo yale ambayo tulianza nayo. Tulianza kwa andiko hili kuu ambalo ni agizo kuu, Great Commission. Inasema ni katika ile Mathayo 28 sura 28 mstari wa 19 na 20, na ni ujumbe ambao unahubiriwa sana dunia yote, mpaka watu wanaweza kuwa wameuzoea, na wengine wanaweza kusema kwa nini anauhubiri, mbona tunafahamu? Sasa kama unafahamu, mbona hutekelezi? Haleluya! Kama unafahamu kwa nini hutekelezi? Kwa hiyo ngoja turudie. Andiko linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwepo wa Bwana pamoja na sisi mpaka utimilifu wa dahari unaashiria ujumbe huu unakuwa hai na unakuwa mpya siku hata siku, kwa sababu Yesu yeye habadiliki na vizazi vinabadilika, lakini ujumbe wa watu kuokolewa, kushuhudiwa, ujumbe wa watu kuokoka ni ujumbe ulio hai kwa sababu ya uwepo wake Bwana mwenyewe siku hata siku. Haleluya! Kwa hiyo ni ujumbe ambao hautakiwi uzoeleke, unatakiwa upate nguvu katika utekelezaji wake. Yesu Mwokozi mwenyewe, Biblia imempambanua, huko ndiko tulikoanzia, imempambanua kwamba yeye ndiye Mwokozi pekee wa ulimwengu, ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya! Na kwamba Yesu Kristo ndiyo Mwokozi, alikuja kuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Maandiko yale katika Luka 19 na mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 10, neno la Mungu linaeleza pale jinsi ambavyo kwa kuwa mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ile kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ndiyo kazi kuu Yesu alikuja ili kila atakayemwamini asipotee. Haleluya. Na ujio wake alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hiyo ni kazi endelevu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia yale ambayo tuliyapitia kwa faida ya wale ambao hawakuwepo.
Lakini Yesu mwenyewe katika uhai wake miaka ile mitatu aliweka wazi, alifungua, aliweka msingi wa ile huduma katika kutumika kwake kwa miaka ile mitatu na nusu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona aliweka mifano mingi na mafundisho mengi na misisitizo mingi sana kwa wanafunzi wake, lakini msingi mkuu ilikuwa ni kuwaandaa wale wanafunzi, kuwaandaa waumini wengine watakaoendelea kizazi hata kizazi kuwa watumishi wa Mungu, ili ufalme wa mbinguni na hapa uwepo pia. Kuwepo kwake yeye mwenyewe alisema ya kwamba basi jueni ufalme wa Mungu uko katikati yenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni ule ufalme wa Mungu kuwepo katikati yetu, na lazima kuwe na namna ya ule ufalme uonekane kuwepo. Wanaohusika na ule ufalme kuuendeleza na kuusimika vizuri ni wale walioamini. Na ndio maana Yesu alitoa mfano na hata alifikia hatua baada ya kuwafundisha wanafunzi wake kwa muda, baadaye aliwajaribu, aliwaingiza shambani ili aone hiki ninachokifanya kweli matokeo yapo, na hata kama nitaondoka, je, hii kazi itaendelea? Maana miaka ile ilikuwa ni miaka ambayo ameweka mkazo kuweka msingi kwa ajili ya huduma hii ambayo haina mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni wajibu mkuu ambao hata kama watu wataupuuzia, wanaunyanyapaa, lakini ndio msingi wa kanisa, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, kuleta watu kwa Yesu. Hilo ndio kusudi kuu ambalo Mungu alikuwa nalo moyoni mwake hata akamtoa mwanawe pekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nazungumzia msisitizo aliyouweka wakati ule, na hata akaweza kuwapeleka field kuwajaribu wale wanafunzi aone kama somo limeingia. Ukisoma katika ile Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 35 mpaka mstari wa 38, pale neno la Mungu linasema, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Hiyo ni Mathayo 9 mstari ule wa 35 mpaka mstari wa 38. Haleluya. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, haleluya, alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 37 unasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alisisitiza, aliweka msingi wa utumishi. Wote wanafunzi, wote wanaomuamini, wote wanaomfuata waangalie watu wanaowazunguka, watu wasiomjua Mungu, jinsi watu walivyochoka katika dhambi, jinsi watu walivyotawanyika. Yule adui, yule shetani anawatumikisha watu. Sasa yawezekana unapoangalia ulimwengu na masumbufu yaliyopo, unajisahau kama mwenye dhamana ya kusababisha mabadiliko ya mfumo huo watu wanaoendelea nao, unajisahau kwamba ni wewe. Badala yake unasema shetani ni shetani anatesa, unabaki unashangaa, lakini hukumbuki kwamba Kristo aliweka msingi huu katika maneno yake. Na ndio maana leo tunakumbushana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapa anasema ya kwamba ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Luka pia anazungumza maneno yanayofanana na hayo.
Ile sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Ni pale niliposema kwamba Yesu alifika mahali baada ya maagizo hayo kuwaeleza, alifika mahali pa kuwatuma wale wanafunzi wake. Mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, Luka sura ya 10, anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda yeye mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alifanya majaribio hayo, kazi ambayo inapaswa leo iendelee. Kwa miaka ile 3.5 Yesu alishakamilisha, akavunja misingi yote ya uovu na uharibifu, na tunasoma jinsi ambavyo mamlaka ilikuwa mikononi mwake. Haleluya! Na mamlaka ile inakabidhiwa kwa kanisa, wewe pamoja na mimi. Sasa hayo mazingira tunayoyaona yamechafuka huko mitaani ni maeneo ambayo Yesu mwenyewe alitamani aende, na mpaka leo anatamani aende. Sasa badala yake aligawa hawa wanafunzi. Kwa mfano wa leo, sisi tulio wanafunzi wake, huu ndio wajibu ambao tunatakiwa kuufanya. Mahali pale palipoharibika ni mahali ambapo Yesu alikusudia kwenda pakatengenezeke. Sasa ni sisi tunatakiwa tuende, kama maandiko yanavyosema. Anasema ya kwamba aliwagawa wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda yeye mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Haleluya! Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa nini anasema, neno linasema awatangulie pale ambapo yeye alikusudia kwenda? Yesu yuko ndani yetu, neno la Mungu liko ndani yetu. Maandiko mengine tutayasoma kule mbele yanaeleza jinsi ambavyo wewe na mimi tumepewa huduma ya upatanisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumepewa huduma ya upatanisho. Neno liko ndani yetu na Bwana yuko ndani yetu. Kuna mahali anataka aende, yuko ndani yetu. Tumtangulie tuende mahali ambako yeye amekusudia afike. Kuwepo kwetu, ushuhuda na lile neno tutakalolisema kwa yule mtu, kazi ya kuokoa ni nguvu na neema ndani ya lile neno tunalolisema moyoni mwa anayelisikia. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Kumtangulia mahali ambako yeye mwenyewe amekusudia kufika. Tunapopeleka lile neno, Yesu ni neno, basi anakuwa ameshafika pale, anashughulika na yule mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Ninajaribu kurudia, tuende mahali fulani kwa muda ambao tulionao. Na hapo ndipo aliporidhika kwamba kazi yote imekamilika, akatoa agizo kuu kwa mstari ule tuliotangulia kuusoma, lakini pia upo hata katika Injili ya Marko, wajibu wa kwenda kulitangaza neno la Mungu. Na anayehitajika ni mtu. Bwana asifiwe. Anahitajika mtu pale anaposema watangulie mahali ambako yeye alitaka aende, manake anahitajika mtu. Sasa maandiko tuliyasoma pia jinsi ambavyo mtu lazima awepo, na kuwepo kwa yule mtu ndipo kile kitu ambacho Mungu amekikusudia kinapotimia. Nabii Isaya katika ile sura ya 6, wakati ule alipokuwa anamwadhimisha Mungu, wakati anamuomba Mungu, na akaguswa na Roho wa Mungu, akabubujika, akamuona Bwana. Kwenye ile ibada fupi Isaya aliyokuwa nayo, ule mstari wa 8 sura ya 6, Isaya anaandika hivi: kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema. Haleluya. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema. Isaya alikuwa katika kumwadhimisha Bwana. Na wewe na mimi tunapodumu kumwadhimisha Bwana, tunapodumu katika ibada, tunapokwenda kutumika, tunapoomba, tunapotumika, ni sauti gani unaisikia moyoni mwako? Unasukumwa kufanya nini? Haleluya. Isaya alisikia sauti hii.
Na sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo Isaya hapa anaandika, nikasema mimi hapa, nitume mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anahitajika kwenda, na hii ni hata leo. Na wewe ni vizuri nikusihi, tunapoendelea kujikumbusha maneno haya, weka msisitizo, uwe makini katika kusikia Mungu anakutuma ufanye nini. Usijisahau katika kujistawisha, katika kujinufaisha mambo mengi. Wewe ni mtu ambaye upo kwa makusudi ya Mungu na una mwisho wako. Tumepewa neema hii kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ni vizuri kutumika kwa uaminifu na kwa uangalifu sana, tusiupoteze wakati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunayo hii kazi kubwa nzuri ya kifalme. Bwana anahitaji mtu, maana mnaiona dunia, ulimwengu jinsi ulivyo, watu wameharibika, watu wamevurugika. Neno pale limesema watu wamechoka, watu wametawanyika, watu wamekata tamaa, bangi na madawa ya kulevya, mauaji na vitu vingi ambavyo vinasimamiwa na ule ufalme wa giza. Sasa ufalme wa giza unashindwa kwa neno la Bwana, maana hakuna silaha nyingine itakayoweza kumudu. Ni pale tu mtu atakaposimama. Ile Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 27 mpaka mstari ule wa 29, pale kuna maneno mengine yanayosisitiza umuhimu wa kuwepo mtu, na huyo mtu ni wewe pamoja na mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni andiko ambalo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake umuhimu wa kumtumikia Mungu. Lazima awepo mtu. Na hapa alitoa fundisho kwa kutumia mfano ambao ulimhusu yule tajiri Lazaro pamoja na maskini, yule tajiri pamoja na maskini ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Alitumia mfano wa watu hao wawili, na mtu wa tatu Ibrahimu ambaye yeye tayari alikuwa ametangulia kule kuzimu, paradiso. Neno linasema hivi, mistari ile basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Maandiko haya ni marefu, unaweza kusoma ile sura yote ile ya 16. Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Alitoa mfano huu kwamba kulikuwa na mtu mmoja maskini aliitwa Lazaro, na mwingine alikuwa ni tajiri. Yule maskini alikuwa anajilisha katika makombo yanayoanguka mezani pa yule tajiri. Alikuwa anakaa hapo nje au mahali fulani, anasubiri yale makombo yakisafishwa, anaenda kumwagwa kwenye pipa, basi yeye ndio anakwenda kuyachukua, anajilisha kwa sababu ya umaskini wake. Haleluya! Ikafika siku yule tajiri akafa na Lazaro naye akafa. Wakiwa kule kuzimu, yule tajiri akaangalia kuzimu ile ya pili ambako wanakaa watakatifu, kuzimu ambayo leo haipo, maana Yesu alipokufa na kufufuka aliwahamisha. Haleluya! Kwa hiyo ile kuzimu ya pili ambako walikaa wenye dhambi, tajiri alikuwa kule. Akaangalia upande wa pili, hapo katikati kulikuwa na shimo kubwa, kulikuwa wametengwa kwa namna ambavyo hawawezi kuvuka hawa wa huku kwenda kule. Huyu tajiri alitamani, alivyomwona yule maskini Lazaro yuko kifuani pa Ibrahimu. Kwa hiyo yule Lazaro akajua kwamba nimekuja hapa kwa sababu ya uhalifu wangu. Sasa na akasema maneno haya niliyoyatamka, niliyoyasoma hapa, kwamba basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili akawashuhudie, wasije wao wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akamjibu yule tajiri. Haleluya. Ibrahimu akamjibu yule tajiri akasema, hiyo haiwezekani, Hata kama mtu anatoka huku kuzimu aje huko, kwa aina ya uharibifu na uovu na kiburi cha wanadamu walichonacho, bado hawawezi kusikia. Lakini wanao mitume na manabii na Musa. Alisema Musa na manabii wapo. Sasa Musa na manabii leo ni wewe pamoja na mimi. Haleluya. Tungekuwa na muda zaidi tungesoma habari za Ezekieli. Neno kupitia kwa Ezekieli alivyokuwa anaonya juu ya wewe pamoja na mimi ambao tumeaminiwa, tumedhaminiwa kulitumikia neno hili. Tunapokaa bila kushughulika, Ezekieli kule anasema kwamba mtu mbaya katika ubaya wake, wewe ambaye unajua wema, unajua njia sahihi, hujakaa kwenda kumuonya, kwenda kumwambia kwamba njia unazoenda nazo ipo jehanamu ya moto, hujaenda, upo tu. Neno linaonya pale kwamba yamkini utadaiwa kitu fulani kwa sababu hukutimiza wajibu wako. Tunafundishana na kukumbushana umuhimu wa kutumia nafasi yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ujitambue, ujue kama wewe una wajibu, una kitu cha kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuwaleta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumesoma hilo andiko kuonyesha jinsi ambavyo ni lazima mtu awepo na aliye tayari ahusike. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo aliweka misingi hiyo kwa muda huo wa miaka 3 katika kuwaandaa wanafunzi wake, akiwafundisha mifano hiyo, kusisitiza kwamba lazima watu wawepo kwa ajili ya kulitumikia shauri la Mungu. Sasa tumesoma katika hiyo Isaya 6:8 na pia tumeona mfano wa tajiri na maskini. Tuende kwenye andiko lingine katika Agano Jipya, ile sura ya 10 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Lazima awepo mtu. Haleluya. Warumi 10 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Neno linasema hivi: basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo maandiko ndio tuliyomalizia siku ya Ijumaa, na leo ndio tutaendelea hatua nyingine. Na hatua nyingine tunayoendelea nayo, tunajenga msingi katika maandiko hayo tuliyoyasoma, umuhimu wa kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko haya katika Warumi yanaeleza jinsi ambavyo kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Haleluya. Mungu hana upendeleo. Neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inafundisha. Mungu hana upendeleo, na Kristo Yesu yeye ndiye mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Tunaye mpatanishi mmoja, Timotheo anasema hivyo, ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hayo yote yako tayari. Anayehitajika pale ni mwanadamu. Ni nani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Pale kwa swali lile, kwa hoja ile kwamba kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka, ndio anaendelea kusema haya, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Watamwitaje? Unapoona wale wavuta bangi, wewe unapita umeshika Biblia yako unaenda kanisani, unawashangaa hawajaenda kanisani. Kwa nini unawashangaa? Kwa sababu habari hiyo hawana. Wataendaje kanisani? Umuhimu wake hawaujui. Haleluya, haleluya. Na anasema tena, watamwaminije yeye wasiyemsikia? Unatarajia huyu mtu itokee tu ameamini kwamba ngoja niende kanisani, lakini hawana habari naye, na mtu wa kupeleka habari ni wewe pamoja na mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Anasema tena, wamsikieje pasipo mhubiri? Uwepo wa mhubiri physically, kuwepo kwake kwa muonekano wake, kwenda nyumba kwa nyumba, kwenda mashuleni, kwenda mahali masokoni, kushika maiki, kuhubiri na kufundisha, unaonekana kama mwehu, kama kichaa. Hiyo ni kazi moja ambayo ndio tumeizungumzia ya mtu kuhusika. Mtu lazima awepo, aende. Sasa ni nani? Ila ni wewe pamoja na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo sasa ndipo tunapoanza ile sehemu B ya kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Jinsi ambavyo kuna umuhimu wa wewe kutoka kwenda nyumba kwa nyumba kuhubiri na kuhudumu, umuhimu huo wa wewe kupatikana kwenda, vile vile kuna umuhimu wa wewe kumtumikia huyo Mungu, kupeleka watu kwa mali yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndicho tunachoweka mkazo na msisitizo siku ya leo tunapomalizia. Kuna umuhimu wewe na mali yako inahitajika, sio kuwepo kwako tu, muonekano wako, lakini mali yako. Ndilo somo ambalo tunamalizia na ndio ujumbe ambao tunasisitiziana siku ya leo, kumtumikia kwa mali zetu, kwa maana ya kuwezesha. Haleluya! Kuwezesha injili isonge mbele, kuwezesha injili isonge mbele. Na hiyo inaenda spidi zaidi kuliko hata ile ya wewe kutembea kwenda. Itakuwa ni wewe peke yako pale sokoni, umeenda, umekuwa ni wewe. Lakini ukiwezesha, una pesa yako nzuri, unapata vijana watano, unawawezesha kwenda. Badala ya wewe kwenda mmoja, ulienda soko fulani, lakini kwa uwezesho wako umewawezesha vijana watano, wameenda masoko matano tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunaposisitiza umuhimu wa mali yako itumike. Kwa hiyo wewe mtakatifu pamoja na mimi, utumishi wa kuwaleta watu kwa Yesu unaweza kwenda vizuri na kwa haraka zaidi tunapohusisha mali yetu katika kuwaleta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndicho kitu ambacho kinasisitizwa sasa, kinasisitizwa sana, na lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na hapo ipo mifano michache ya watu ambao wametumia pesa zao na mali zao kuifanya injili iendelee mbele. Tunao mfano wa huduma ile ya Yesu na wanafunzi wake. Ile kama ni ministry, ilikuwa ni ministry, lakini Yesu pamoja na wanafunzi wake. Luka ile sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Tutasoma maandiko hayo. Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Miaka 3.5 Yesu alikuwa hana mashamba. Baba yake alikuwa seremala na yeye mwenyewe hakuwa seremala stadi sana, lakini alizunguka katika miji na vijiji, alikuwa anakula na wanafunzi wake. Facilitator alikuwa ni nani? Mwezeshaji alikuwa ni nani? Ile miaka 3.5 injili ilisonga mbele, ilisikika, ilivuma. Nyuma yake kulikuwa na wawezeshaji. Haleluya!
Tuko pamoja watu wa Mungu? Naomba muwe makini kusikiliza maneno haya. Jamani, Mungu anataka, anakutaka wewe ndio, lakini anataka mali yako imtumikie. Kwa majira haya, wakati wowote Bwana anarudi. Bado spidi inatakiwa katika Injili, kazi ya Injili isilale, kusiwe na ukimya. Mali yako itahusika kuiamsha Injili. Haleluya, haleluya. Huduma kama hizi za television zitaendaje? Hakuna maana kwamba kuna mahali pesa inaokotwa kuendesha huduma kama hizo. Kuna vyuo, kuna huduma nyingi, watoto wako kwenye madarasa yao hawana pesa, lazima wawezeshwe, wawe na darasa bora, wawe na vitu vizuri. Pesa inahitajika sana. Bwana asifiwe. Tuokoke pia katika hilo. Mungu atusaidie, mioyo ifunguke, iwe tayari. Tumesoma mfano huu wa hawa wanawake waliokuwa wanamhudumia Yesu kwa mali zao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo unasoma habari za mwanamke mmoja, yeye anasema ya kwamba Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba na Yohana mkwewe Kuza, wakili wake Herode. Kwa hiyo mama alikuwa ni mtu mkubwa, mkwe mkewe Kuza aliyekuwa wakili wa Herode. Haleluya, alikuwa nazo, si ndio? Yeye alikuwa nazo, aliwezesha. Huko mbele tutaona kinachowasukuma hawa watu kutoa mali zao ni nini. Nitaje kwamba ni upendo, kupenda. Haleluya. Watu wanakuwa na mioyo ya unyimivu, mabahili mno, ubinafsi. Lakini hawa watu walikuwa wanatoa mali zao kwa sababu walitendewa mambo. Sasa unaweza kuwa umetendewa mambo mengi sana, na jambo kubwa ambalo wametutendea Bwana ni kule kuiepuka jina letu kufutwa jehanamu, kwenda jehanamu, na jina letu kuandikwa kwenye uzima wa milele. Hilo ni jambo kubwa sana, kuokoka kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa nini usitoe mali zako nyingi kuwezesha habari hiyo, ili wengi wafutwe majina yao wasiende jehanamu, majina yao yaandikwe kama lilivyoandikwa la kwako? Wezesha kwa pesa yako. Tuache ubinafsi pamoja na mambo mengine ambayo yanachelewesha kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, tunakumbushana, si ndio? Tunajifunza, na tunapojifunza neno la Mungu, hilo ni neno la Mungu, ni agizo, ni maelekezo, sio hadithi tunasimuliana, lakini ni vitu ambavyo Bwana anataka tuwe navyo na vitekelezeke ili vilete matokeo. Haleluya. Imani pasipo matendo inakuwa imekufa. Hata kama utayaelewa, utayaamini, usipotekeleza ni sifuri, hakuna matokeo. Lakini Bwana anapotusisitiza na tukaanza kufanyia kazi, lazima matokeo yataonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 tunaona pia suala hilo la uwezesho. Watu, tunasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4, ngoja tuone pale sura ya 4 mstari wa 33. Tutasoma mpaka ule mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, tuanze ule wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile walivyoviuza, wakaiweka miguuni pa mitume, Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu zangu, hili ni kanisa la kwanza, ndio mwanzo wa kanisa. Msingi unaonekana mwanzoni, na tutasimama sisi sote mbele za kiti cha enzi cha Mungu kuhukumiwa, kila mmoja sawasawa na matendo yake. Atakavyohukumiwa huyo aliyeuza kiwanja chake miaka ile, hakuna upendeleo na mimi nitakavyohukumiwa. Haleluya, haleluya! Kama wale waliweza kuyafanya mambo haya, nini kinasababisha kishindikane kwa kizazi cha leo? Ndio maana tunakumbushana umuhimu, tusijisahau. Kuna mambo yanaweza kuwa yamesahaulika, yameachwa, tumeingia kwenye uchochoro, tumejibana pale, kumbe hatutekelezi mambo fulani yale ambayo wenzetu walifanikiwa kuyatekeleza kwa sababu fulani ambayo tumeing'ang'ania. Inaweza kuwa ni unyimifu au sijui ni elimu au ni maarifa. Kwa mfano, wengine sasa hivi wanaanza kuhoji habari za fungu la kumi. Sio lazima, Yesu hajafundisha fungu la kumi. Yesu haja. Sasa kwa nini unaleta hoja kwa vitu kama hivyo? Vinakusaidia nini? Haleluya! Ni namna ambavyo adui anajaribu kuzima ile kasi ya Injili kwa falsafa ambazo hazina ukweli, ambazo wewe pasipo kuzingatia neno la Mungu unaweza kubaki katika falsafa za udanganyifu na ukashindwa kuleta matokeo ya kutumia mali yako kupeleka kwa ajili ya Injili. Haleluya! Zipo njia nyingi ambazo adui anazipalilia, anazipulizia ziendelee, ziendelee. Ni elimu ya uongo. Lakini kama kanisa la kwanza walifanikiwa, waliyafanya mambo haya na matokeo ndio haya tunayasoma hapa. Wanasema ya kwamba na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Haleluya! Wote, na wala hapakuwa na mtu mmoja wao miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja wakaviuza, na zile pesa, matokeo yote wakaleta kwenye kazi ya Injili. Injili inaenda kwa haraka, Injili inaenda kwa wepesi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Faida yake sio kwamba umeitoa basi imetoka. Bado mwisho wa maisha yako utaikuta kule, kwa maana ya ijara yako, hujapoteza. Lakini utakapokuwa mnyimivu, umebania ukawarithisha tu ndugu zako na watu wengine. Simaanishi kwamba msirithishe watu mali, hiyo sio maana yangu, lakini ninasisitiza umuhimu wa matumizi ya mali yako kwa kazi ya Injili. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Hapa Yesu alifundisha umuhimu wa kutumia mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kwa mfano huo ni vizuri tusome pia andiko lingine. Tusome pia andiko lingine katika Timotheo, na hapo tutakuwa tunakaribia kumaliza ujumbe wetu siku ya leo. Haleluya. Tukifungua katika kitabu cha Timotheo wa pili, ile Timotheo wa pili, na tutakwenda kusoma ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Tuone eneo hilo, lakini yapo maandiko mengi ambayo tunaweza kuyagusia kwa ajili ya eneo hili la tunapokwenda kumalizia. Neno la Mungu linasema hivi, ili Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Neno linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu zake. Neno la Mungu linashauri hao nao ujiepushe nao. Haleluya. Andiko hili ambalo tumelisoma Nalo linajaribu kugusia jinsi ambavyo hatari ilivyo katika majira na nyakati tulizonazo, jinsi ambavyo watu wanaweza kujisahau, kuto kuona umuhimu wa kutumia mali zao kuzimimina kwa kazi ya injili iende mbele. Watu wanajisahau. Kwa nini? Kwa sababu tuko nyakati za mwisho, na ndio maana ujumbe huu unakuja, tuzinduke, tusilale kwenye usingizi ule wa wakati wa mwisho tulionao, lakini tuwe macho kwa agizo kuu hilo ambalo halitakiwi kupoa, maana yeye yuko pamoja nasi mpaka utimilifu wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa anaposema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, na ndio nyakati tulizo nazo, hasa kwa eneo hilo la uwezekano wa watu kutumia pesa zao kumtumikia Mungu. Kuna hatari kubwa imeingia katika eneo hilo pia. Haleluya. Na andiko linaposema, linasema tabia zote, mambo yote ambayo yanaweza kujitokeza. Lakini ukifika mstari wa 5 anasema wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Suala la kuihusisha mali kwa kazi ya Mungu, kuna taswira nyingine iliyopo. Watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu, na watu wanakuwa na sura ya utauwa lakini wakizikana nguvu zake. Kumeingia na huo mfumo na huo uwezekano wa watu kuipenda fedha katika mazingira ya kuwa mtaua, lakini huingii moja kwa moja fedha ile isukume kazi ya Injili. Badala yake unaingia katika ile hali ya kuipenda ile fedha. Kuna watu wanavaa majoho ya kiutumishi na ukusanyaji wa pesa na sadaka zinawamiminikia, lakini lengo sadaka ile na fedha ile sio kuisukuma injili iende, lakini pesa ile na sadaka ile inafanya mambo mengine yanayotajwa katika waraka huu tuliousoma. Ufahamu jambo hili, siku za mwisho kutakuja na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Haleluya! Mali na utajiri watu walionao, na bahati mbaya unaweza kukuta hata watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, watu wa madhabahuni watakatifu, unaweza kukuta upelekaji wa injili, kuhubiri injili imekuwa ni kitega uchumi, na watu wengine wanafikia hatua ametafuta ajira serikalini, ametafuta ajira shirika la umma, amejaribu kufanya mradi wa kulima shamba, kote kumefeli, anasema sasa ili kuishi ngoja nikafungue kanisa. Inakuwa ni lengo lake. Lengo lake sio kupeleka watu kwa Yesu. Lengo lake maisha yamegoma, lakini nikifungua kanisa hapo nitatoboa. Unaona hatari iliyopo kwa majira ya nyakati za mwisho tulizonazo. Neno linasema hao nao ujiepushe nao, kwa maana ya kwamba tusiwe na mitazamo ya namna hiyo. Watumishi wa Mungu na watu wote matajiri makanisani, kwenye makusanyiko yetu, jamani, kipaumbele isiwe kujinufaisha sisi wenyewe, lakini tuone uwezekano wa Mungu kwanza. Na ndivyo tunavyosema, Mungu ninakupenda kuliko vitu vyote. Na andiko linasema hivyo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hilo ndio agizo, na anasema hiyo ndio sheria ya kwanza. Ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kama ile ya kwanza kubwa, inakuwaje unazembea eneo hilo? Kama unayo bajeti ya kutosha ya kuishi kwa mwezi mzima, ile ziada inayobaki kwa nini usiipeleke yote? Kwa nini ununue na gari ya tatu, gari ya nne, gari ya tano, unataka kubadilisha kila wiki gari moja? Mbona hauko kwenye matumizi sahihi halisi? Wakati injili inahitajika, kuna mahali watu hawajasikia hata neno. Haleluya, haleluya! Matajiri walioko makanisani, hiyo nimesema magari na vitu vingine vya fahari ni eneo la juu, lakini wewe na mimi tulioko kwenye mitaa ya Mbagala Kuu, Mitaa ya kijiji, mitaa ya Dar es Salaam, bado kila mmoja kwa kiwango chake. Haleluya. Wewe kwa kiwango chako cha mshahara wako wa 200,000, 300,000, kipato chako cha 1,000,000, bado unaweza kujidiscipline, kujiweka wewe mwenyewe katika mazingira kwamba hii pesa hii 1,000,000 hii au 300,000 hii siwezi kukosa 10,000 kila siku ya kupeleka injili. Haleluya. Kila mmoja ana namna ya kuhusika kwa ile hali ulionayo, maana ni kwa kila mtu. Mnakumbuka mfano wa yule maskini, yule mama mjane maskini? Mnakumbuka Yesu alipokuwa pale hekaluni, wakati watu wanatoa pesa kwenye hazina, watu wanaleta, wanamimina hela, wanamimina hela. Baadaye Yesu akamwona yule mwanamke mjane maskini ameweka senti 2. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ameweka senti 2. Ndio maana nimesema kuna uhusiano mkubwa kati ya kiwango unachotoa na jinsi unavyompenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na unakuta hata wale niliotolea mfano, wachungaji na watumishi wa Mungu wanaotafuta pesa, kumpenda Mungu hakuko kwao. Na Yesu anasema kwamba wapo watumishi wa mishahara, wachungaji wa mishahara, hao wapo. Swala hili la pesa kutumika kwa ajili ya Mungu, hilo kwao huwezi kulisikia. Sasa kwa mfano wa yule mwanamke mjane maskini, Yesu alimtolea mfano. Akasema ya kwamba hawa wote wametoa pesa nyingi katika hazina zao, lakini huyu mwanamke ametoa zaidi kuliko wengine wote. Bwana asifiwe. Mambo madogo, Mungu anayaangalia mambo madogo madogo. Yaani Mungu anaangalia kiwango cha utii wako wewe binafsi kwa lile neno. Hachukui kwa mkumbo, kwa grupu, kwamba kati ya hawa nani kawazidi wengine. Hapana, hayo mambo ya kibinadamu. Lakini mbele za Mungu, wewe na lile neno lisemalo ndani mwako, unavyolifanyia kazi, unaweza kuwazidi mamilionea wengine wote mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo ndio fundisho na somo ambalo siku ya leo tumeweza kukumbushana. Kwa hiyo kwa kumalizia, watu wa Mungu, wewe pamoja na mimi ni watumishi wa neno la Mungu, tena kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi sote tu watumishi wa Mungu, basi tuwe tayari kuwa watendaji wa neno na wala sio wasikiaji tu. Ni vema tunapomalizia fundisho hili na somo hili, tusimame tukamshukuru Mungu, tusimame tukamshukuru Mungu ili kila mmoja apate nafasi ya kutafakari ujumbe huu na kujihoji ni kwa jinsi gani wewe maisha yako umetumika na kwa jinsi gani utaendelea kuwa tayari kuweza kutumia.
Lakini mfariji yupo, Yesu Kristo, na neno la Mungu liko ndani yetu. Ni sisi tuendelee kutumika kama tulivyoweka msisitizo siku ya leo, tuendelee, tuwe tayari kumtumikia Mungu kwa mali zetu. Haleluya. Tufunike macho yetu tukamshukuru Mungu. Baba mwenye enzi na mamlaka yote, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo tena. Tumepata nafasi ya kujikumbusha maneno haya ambayo ni ya muhimu ili kazi yako iendelee na iendelee mbele. Tunajiweka mikononi mwako Bwana kama watumishi wako. Tunajiweka mikononi mwako tukahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu yako Bwana. Kwa jina la Yesu, kama neno hili jinsi ulivyotukumbusha sisi sote, tunajua una makusudi kwa kila atakayeendelea kulisikia.